Hapa ni mashabiki, endeleeni na wa Young Africans ambao wako hapa wanaimba, wanakwambia kabla ya yote kwanza wanapiga mswaki, lakini pia wanaimba.
Ya. Ya.
Hichi ndicho ambacho wanakifanya hapa asubuhi ya leo. Ni mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Young Africans sasa anakwenda kumkaribisha USM Alger kutoka kule nchini Algeria. Jamani, ndio mmeamkia hapa
Nakwambia tumelala hapa, tumeamkia hapa hapa unavyotuona.
na ndio maana miswaki mnapiga hapa.
Tumetokea mikoani.
Yaani humu bado hatujavaa.
Umeona mzigo huu? Humu ndani humu mna vitu vingi tumetokea, yani tumetokea mikoani, tumetokea Tanga, tumeingia jana usiku hapa.
Tumetokea Tanga, kijiji ambacho kinaitwa Mayange.
Kama unakijua hiyo.
Na huyu Mwarabu kama una historia kabisa vizuri, Kambale unaijua?
Eh?
Kambale unaijua?
Ah, anakijui.
Mwarabu ameakanyaga hapa na anakufa. Yaani kwa vyovyote vile kombe ni la kwetu sisi wananchi.
Kabisa wapi? Yeah.
Yaani kama hajui timu ya wananchi ni nini. Yaani tumekuja tuko kamili gado.
Tuko hapa tunaenda huko kwao.
Yaani nakwambia hivi, kwa vyovyote vile Mwarabu kwenye uwanja wetu,
Unavyotuona. Yeah. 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 Hebu.
Haya,
yaani kwa uwanja huu kwa vyovyote vile anakufa.
Kabisa.
Mwarabu ni mtu wa kawaida, hawezi akashindana na mtu mwenye ngozi nyeusi.
Ndio. Kabisa.
Ngozi nyeusi ni kitu ambacho anatumia akili nyingi sana.
Ngozi hatari.
Unaona, Mwarabu kwa vyovyote vile anakufa dada. Kipindi cha kwanza na kuahidi mabao mawili yatapatikana kwa vyovyote vile, na tunamwomba Mungu aendelee kushusha neema yoyote, yaani iwe mvua iwe jua.
Yeah.
Haya, kabla yote pigeni saluti kwanza kwa Nabii, pigeni saluti kwanza kwa Nabii, pigeni saluti kwa Nabii, pigeni saluti, piga saluti, piga saluti.
Ya kabisa yani. Piga saluti kabisa.
Alafu kabla yote imbeni Nabii, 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 Nabii.
Nabi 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 nabi.
Kingine, kingine. Haya, mpigeni makofi Mama Samia Suluhu Hassan, mama wa Tanzania sasa hivi.
Mwambie.
Tunamshukuru kwa kila jambo. Nakwambia hivi, kwa vyovyote vile anakufa Mwarabu.
Kabisa.
Sisi hatunaga kazi mbovu, na wewe mwenyewe nadhani umeshuhudia michezo yote ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Hatunaga kazi mbovu Yanga. Yanga tamu kama unavyojua, Yanga tamu. Hatushindani na mjinga yoyote sisi.
Kabisa. Kwanza
Sisi tupo tayari kwa kucheza mechi zozote.
ndio.
Umenielewa?
Tujasisi. Mimi nimetoka Tanga pale, nimeingia jana usiku hapa. Nimeambiwa mimi kule nimetumwa na ndugu zangu kule.
ndugu wakina nani?
Na ndugu zangu wa Sambaa wale.
Ndugu zako wakina nani? Ndio wanasema naongea nakuelewa.
Yaani kwanza kuna nonge kishamba yani. Yaani nonge kishamba mimi naambia kaya yani. Niambie mtae, haja mtae nitatung'oa ndugu wangu mimi. Osie hita kuja. Ketela ha.
Wambaze uko kaya.
Wandugu wangu wote ntu ketela ha kwemi hanizo kwa laha ntazika kaya huko. Imili mshamba.
Rahani hizo rahani.
Ama hizi ndio nipate leo. Leo ni anakuti uhakika na wale dada.
Uko kaya wambaze ushe kuhusu ino game.
Uko kaya watanti kutio. Mwisho ngwambie iwe hawe aha hita kuja kudekata bibi yangu imetentio takuhoja kuno na imani notetela hakuno. Kwa hiyo ishwi ketina uwezo kuita katenze takutuma wakati kuchangie hita iwe afa kanti kutoki mpia ukishia uze na ushinaiza kwanza usafi nao kuita huko. Kwa hiyo mikia waha niita huko vitu huko. Sengo toke kaya kuja shamba hii niita huko wanga huko.
Uko wanga.
Huko Nigeria huko.
Uita kwa tena kwea mpia.
Ita wala mpia ya fundu nto yana je kombe mimi. Iminuya nayo dadangu. Uokeane mbui osie.
Uko kaya zamba mshinda goli ngapi leo?
Wamba mwai.
Kaya wamba goli ngapi leo?
Kaya wanti goli ntatu.
Tatu.
Goli ntatu.
Ndai ndai.
Mayaya na mbi na msonda na mwenga. Idadenza shia hiyo. Dada jija kuuza mia. Imi nakutiyo kama vete ya washamba kwa wanapambamba dada.
Wana baba. Nayo nayo.
Jomze, Jomze, Jomze. Hebu
Yetate nane. Yetate nane. Wabanga tushikamane. Yetate nane wabanga tushikamane. Hotate nane. Au wala bwasafa. Yenane tataone huma waume. Yenane. Yenane. Wala butaone huma waume wala bwasafa ume. Ume. Kabisa wala bwasafa nitaone. Nakutio dada. Yani kifo cha wantu kifo kibaya sana mia. Akuti washamba wenyewe kama mzee ango kio cha mdaiwa kechichewa kucha cha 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 nane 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 otate nane ngukambie iwe eka dadangu yani na raha zizira kuna kuitika shiani yani raha za nazo mimi hangi ngukambie ah wentoya watantoya simu hawa
Sasha. Mwambie nyia. Ngambia do. Wambaze wambaze.
watantu uzabua nzabua niingie tangia kuona kio ndaisama daisama nzaingia waume mshijali na aiza na raha Na iza na laha waume.
Watu udaisamu.
Kehana mbui, kehana abwe. Kehana mbui, kehana mbui. Tayari shawa.
Kuhusu Mbwai.
Wanauliza ushafika. Watambuza bwana wote enza bua. Na ningie mitangi ningie kuona kiomia.
Yule anayezungumza Kikongo sasa tumsikie.
Niko hapa mzee Swagala. Sisi bwana, yani Mwarabu yanu musi nyene alalafuye na handa kubwira wala habwoba bobose, na sisi tumetoka kijiji cha Mayange ambacho kinaitwa Kalela, na Mwarabu hano alafa. Kwa vyovyote tumekuja na ushindi, kwa vyovyote sisi anavyojua sisi, kwa sababu sisi Yanga ni timu nzuri na hawa wananchi wanafanya vizuri mechi zote yani. Nadhani wewe mwenyewe umeshuhudia. Kwa hiyo yani iandare igifo kiragezo cyo gupfa Umwarabu na ilikombe popo tulalitola.
Ndio.
Kwa hiyo sasa sisi habwoba bobose na sisi mwanzo mwisho igipigwa kila bakwetela kama kawaida yani. Iko hivyo dada yetu.
Kila kushangilia mwanzo mwisho, mmejiandaa barabara kabisa.
Yani nakwambia afya zetu ziko vizuri na tutashangilia yani mpaka mechi itakapokuwa inachezwa mpaka inakuja kuisha. Kama tumetoka Tanga na tumelala hapa uwanjani, tumelala hapa. Yani tumelala uwanjani hapa. Tumelala hapa hapa. Na kwa vyovyote vile sisi yani Mwarabu anakufa kwa umate wa watu wote. Wewe mwenyewe nadhani unashuhudia, angalia umate wa watu walivyojaa. Na kwa hiyo kwa vyovyote vile sisi tunashinda. Na pia tunamshukuru Rais wa Tanzania wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ameisupport Yanga kwa kikubwa zaidi. Hata viongozi tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Tanzania yetu hii ibarikiwe, amina yani.
Ndio hivyo dadangu, mimi nashukuru sana bwana. Yaani mimi sina mengi ya kuzungumza, yaani kilichojaa kwenye moyo wangu ni furaha tu dada. Dada, furaha imejaa sana kwenye moyo wangu yani, kwa sababu nina uhakika leo nilichokuja kukifanya leo hapa. Leo na uhakika naondoka na magoli matatu. Mchezo umeisha hapa nyumbani. Naenda kumalizia tu kule narudi na mzigo wangu.
Watani vipi mnawakaribisha?
Sisi hatuna kinyongo na mtu yoyote. Na sisi ndio maana timu ikaitwa timu ya wananchi. Sisi hatubagui mtu Anayejisikia anakuja, asiyejisikia anaacha.
kabisa.
Kwa sababu sisi hatumlazimishi mtu yoyote.
Sasa hivi tunaikilisha Tanzania yani. Kwa hiyo hawa wasilete mambo yao sijui ya utani sijui ya nini. Tuje kwanza tu tusimamishe Tanzania yetu. Tanzania isimame dada. Tunachotakiwa ni umoja tu. Nchi kwanza. Ndio maana ujue mimi ndio maana nimekuja hapa kwa sababu mwenyewe kuja kujenga historia hapa. Katika umri wangu uliokuwa nao mimi huu naweka historia baadaye niwape historia wajukuu zangu baadaye nikishakuwa na msuli. Kama nimeshuhudia finali baadaye navaa msuli wangu pale nyumbani Tanga pale, nakaa kwenye mti pale na wajukuu zangu na wahadisia kwamba nimeona kwa macho yangu mimi mwenyewe yani kwamba nimeona finali hapa Tanzania, finali tumecheza sisi kwa timu yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ninacho cha kuwapa wajukuu zangu baadaye dada. Yani nina furaha sana, ndio maana tuacheni sijui Simba na Yanga. Hii ni furaha ya kwanza hii dada.
Haya, hongera sana.
Nashukuru sana dada yangu, yani nina furaha sana, yani sina mengi ya kuonga sana, yani nina raha. Yani ndio maana mdau chini. Yani dada yangu ndio maana mdau chini watu kwangu wanatoa simu yani. Yani uko kayo kwa ni watahakia uwanjani. Uwanja watahakia, yani kuna shida huko dada. Yani uko la hadumia. Ekadumia mweshwiwe.
Karibu Dar es Salaam.
Haya, kihana mbwi.
Ni mashabiki wa Young Africans hawa ambao wanasema wanatokea Tanga kumekuja kushuhudia mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans yuko dimbani leo majira saa 10 kamili jioni. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango. Hii ni Ayoma Media.
Amina.